Ya Deputy President wetu Profesa, ambaye huyu peke yake naweza kusema amesoma kushinda president, wale wengine sijui ni vipi. Asanteni sana.
Usiseme hiyo, wacha rais aseme yeye mwenyewe.
Three term, all term, aendelee tu. Hamjambo tena. Sasa Your Excellency, ningeomba ili mgeni aweze kusikia. Mwenyezi Mungu ametujalia sauti zetu. Aya, asanteni, asanteni, asante, asante. Your Excellency, historia fupi ya hizi title tutakayotoa leo. Historia fupi hizi title, mwaka 1978 kulikuwa kuna mpangilio wa kuweza kupeana title eka 60 upande huu. 78 mpaka hii leo, mimi nilikuwa niko na miaka 4, nilikuwa ndio naanza zile nepi zangu nilikuwa navaa ndio zinawekwa kando. Kuanzia mwaka 1978 hadi leo serikali zote, lakini panapo majaliwa Mungu amejalia serikali yako na serikali ya Mombasa, ndio leo tunatoa hizi title deed kwa hawa waungwana wa Chaani. Leo title deed takriban 800 na kuna 400 nyingine ambazo zinamaliziwa. Hatuna deni tena na watu wa eneo hili la Chaani. Your Excellency, kwa upande wa ardhi najua umepeana amri kwa Waziri Mvurya, Waziri Hassan Ali Joho na Spika Kingi ya kuwa ile pesa ya ardhi iliyoko national government waweze kuangalia hikma, tuanze kukomboa mashamba yetu. Kama serikali ya county tulipitisha Ardhi Fund. Ardhi Fund kazi yake kwanza ni kufacilitate, kuweza kuhakikisha hawa ambao kwamba, na mimi panapo majaliwa, Your Excellency, kando na zile ardhi ambazo utatusaidia wewe, sisi hapa hapa Division 2 ardhi ambazo kwamba panapo majaliwa tunajaribu kuzifanya, ikifika mwaka 2027 tuwe tumemaliza title deed 30,000. Mimi hata nashindwa hawa wapinzani wetu watakuwa na lugha gani? Your Excellency, najua wakati hauko na sisi, and I know you've been insisting, yes, and you know you've been insisting, huko na safari ambao kwamba itakuwa ni nje ya Kenya, lakini mimi nauliza, mkiangalia upande huu ni fire si fire? Ukiangalia uzuri zaidi ni noma si noma? Wapi nduru ya Deputy President wetu Profesa, ambaye huyu peke yake naweza kusema amesoma kushinda president, wale wengine sijui ni vipi. Asanteni sana.
Usiseme hiyo, wacha rais aseme yeye mwenyewe. Unajua huwezi mwambia asiseme. Changamwe hoi. Changamwe ni fire si fire? Changamwe ni noma si noma? Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa niruhusu hata mimi sitaongea, nitaje tuko hapa siku ya leo na Waziri 001 Ali Hassan Joho, wapi ndugu yake? Huyu Joho ni fire si fire? Joho ni fire si fire? Tuko na Waziri Salim Mvurya, hata yeye ni fire. Asante Waziri Mvurya. Tuko na Waziri Davis Chirchir, haongeangi sana lakini hata yeye ni fire. Tuko na PS wetu wa uchukuzi ambaye anatoka hapa Pwani, Mombasa, Mohamed Daghar, wapi nduru yake? Na tuko na Mheshimiwa Machele, mbunge wa Mwamvita. Tuko na Mheshimiwa Mishi Mboko, fire si fire? Huyu mama ni fire kabisa. Na iko Mheshimiwa Zamzam, Mama Zamzam, huyu ni fire kabisa.
Vile vile tuko na Mheshimiwa Stanley Muthama kutoka Lamu West, wapi makofi yake? Mheshimiwa Danson Mungatana, seneta wa Tana River, fire kabisa. Tuko na Mheshimiwa Fulangenge, mbunge wa Jomvu, jameni, Badi Twalib. Na tuko na kuna mheshimiwa mwingine hapa, tuko na Mheshimiwa Benzima, sijui kwa nini na kusahau mara ya pili. Wapi ndio ya Mheshimiwa Kisauni jameni? Fire kabisa. Tuko na Mheshimiwa Owen Baya ambaye ni mbunge wa Kilifi North, makofi yake, hata ni fire. Tuko na spika wa Mombasa, makofi. Wapi makofi ya spika wa Mombasa jameni? Na tuko na dada yetu Aisha Jumwa, shangazi wa taifa, fire si fire. Na washukuru sana, tuko na Mwanaisha pale, deputy government spokesperson, na viongozi wengine wakubwa serikalini. Wacha nichukue nafasi hii niulize, tusimame tukaribishe rais wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Fire si fire.
Haya, asanteni sana. Changamwe hoye! Tafadhali tuketi chini. Changamwe hoye!